Ndugu waandishi wa habari, tumesema kwamba uchunguzi wetu umekamilika kwa asilimia 99.9 kwa sababu ushahidi muhimu dhidi ya tuhuma hii tayari umepatikana na kilichobaki ni taratibu za uwasilishaji wa jalada hili la uchunguzi katika Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Hilo lilikuwa ni suala la kwanza ambalo tungependa waandishi wa habari muweze kutaarifu umma juu ya tuhuma ambayo ilijitokeza hivi karibuni na ambayo waandishi wa habari mmekuwa mkiifuatilia mara kwa mara, mmekuwa mkituuliza maendeleo yake imefikia wapi, kwa nini hamtuambii, hamtujulishi hili na lile. Kwa hiyo haya niliyoeleza ndiyo tuliyoyafanya, tumeshakamilisha kwa asilimia 99 na ndani ya wiki moja tutakabidhi jalada la uchunguzi Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Swala jingine ambalo ni vyema, tumeona vyema tukumbushane hapa na wananchi waweze kukumbushwa ni kuhusu tabia ambayo inaendelea sasa hivi ya baadhi ya wananchi kujifanya maofisa wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, na hivyo wanakwenda kwa wananchi kuwarubuni, kuwadanganya na kuwatisha na kuwataka watoe fedha, na wananchi wengine wanajikuta wanaingia kwenye tatizo la kutapeliwa na kuchukuliwa fedha. Sasa kupitia hadhira hii ninapenda kutahadharisha umma juu ya kuibuka kwa matapeli wachache ambao kwa njia moja au nyingine wamekuwa wakiwarubuni wananchi, wakiwemo wafanyabiashara pamoja na watumishi wa umma. Wananchi mnapaswa kuhoji. Si kila mtu anayejifanya ni mtumishi wa umma au mtumishi wa TAKUKURU ni mtumishi wa TAKUKURU. Lazima uhoji, ni haki ya mwananchi kuhoji, kumuuliza, kumtaka atoe kitambulisho chake, pengine hata kumuuliza wewe mkuu wa taasisi ya TAKUKURU ni nani? Lakini inakuwa jambo la ajabu kidogo, wananchi wanakubali kwa urahisi na baadaye wanajikuta wanaingia kwenye lindi la kutapeliwa na kuchukuliwa fedha zao. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imekuwa ikipokea taarifa mbalimbali kuhusu uwepo wa tabia ya baadhi ya watu wanaofanya utapeli huo kwa kujitambulisha kuwa wao ni maafisa wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Matapeli hawa kwa baadhi ya wananchi kwa madai kuwa wanawachunguza na TAKUKURU na kwamba wao wanaweza kuwasaidia ili kusitisha uchunguzi. Mbali na kuwatapeli watu binafsi, matapeli hawa kwa nyakati tofauti wamekuwa wakiwapigia simu za vitisho zenye utapeli mtupu. Kwa mara nyingine, toa onyo kwa matapeli hao. Tunawapongeza wale wote wananchi walioweza kubaini kuwa watu hawa ni matapeli na kutoa taarifa TAKUKURU mara moja. Hata hivyo, tunaendelea kusisitiza kutokubali kutapeliwa, kwani TAKUKURU ni chombo cha serikali kinachotekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zote za serikali, na shughuli zote za TAKUKURU hufanyika katika ofisi za TAKUKURU zilizopo katika kila mkoa na kila wilaya na nchi nzima. Mwananchi usikubali kutapeliwa. Mtu anakujia kwako, mwambie niite ofisini kwenye ofisi ya TAKUKURU. Ndugu waandishi wa habari, TAKUKURU inaendelea waendelee kutupatia taarifa za wale wote wanaojihusisha na vitendo vya rushwa ili tuhakikishe kwamba hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi ya wale wote wasiolitakia mema taifa letu. TAKUKURU imeendelea kuboresha miundombinu yake ya kuwawezesha wananchi kuwasiliana na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa kutupatia taarifa, ambapo pamoja na kuwa na namba za simu za dharura, yani 113 ambayo ni bure, TAKUKURU imeanzisha TAKUKURU application ambayo inamwezesha mwananchi kuwasilisha taarifa za wanaojihusisha na rushwa kupitia simu za mkononi. Kupitia TAKUKURU application, mwananchi anaweza kutuma picha mnato za matukio, anaweza kutuma sauti na pia anaweza kutuma ujumbe mfupi wa maneno. Taarifa hizo zitakazotumwa zitapokelewa moja kwa moja TAKUKURU katika ofisi maalum ambayo maafisa.